Karibu tena kwenye Gospel Extended, na tuko hapa timu ya Chomoza pamoja na Gospel Tracks, na tulikuwa tunafanya review ya mwaka huu kwamba nini ambacho kimetokea kwenye gospel, ni ukubwa gani gospel imeenda katika mwaka huu wa 2024. Timu nzima iko hapa kama unavyotuona, na sasa hivi tunaendelea, na tayari pia mgeni wetu naye tayari ameshakaa. Amigo, Amigo, karibu sana.
Asante sana.
Okay. Kabla hatujaenda kwa Amigo, tuendelee na Huruma Chaza.
Yes.
Tuambie kwa 2024 gospel industry umeionaje?
Yeah, mi naona imekuwa kwa sababu cha kwanza kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviangalia kama inspiration. Sasa hivi tumeanza kuona hapa Bongo vinatokea. Umeona bwana, mambo yale ya majoya celebration, yale ma lights, yale ma screen, yale ma audience imedevelop.
Hivi ile siku tulikuwa na posti kama hiyo, aliyekataa ni Amigo?
Kila mtu amekuwa. Ile ya kukombea, ile tuliopost kichokozi.
Yes.
Of course no, ni watu waliotoa maoni, alitoa maoni.
Maoni.
Na leo tunaye hapa
Kwenye
Na yeye tunaye.
atasema.
comment yake, si ndio?
Yes.
Akasema sawa, uzuri tunaye.
Leo tunaye hapa. Tuliweka post ya kichokozi tukasema kwa Afrika, sio Tanzania anaye
Sasa hivi tunaifikia Joyous Celebration kwenye
tayari tumeacha ile picha, yani either South Africa afu tunafuata. Of course tulitikisa tu kidogo tukapata maoni mengi. Leo tunaye ndugu yetu hapa atasema.
na alitupa maoni yake pale, alitupiga Tanzania.
Yes. Kwa hiyo yeah, sure.
Yes.
So I'm really happy to see kwamba hizo investments zimefanyika. Tunaona makampuni kama haya hapa leo tuko hapa Hard Pro. Umeona bwana, hizi ni places ambazo zimekuja kwa vision ya inspiration ya gospel. Kwa hiyo ukiona hivi vitu vinafanyika Tanzania, some years back hivi vitu havikuwepo, maeneo ya kufanya mazoezi, maeneo ya kurecord shows, umeona studios kama hizi, hiyo pia inaonyesha ni ukubwa. Lakini kitu kingine ni reach yetu kidijitali. Umeona bwana? Ukianza kuona hadi watu wengine huko, nilikuwa naangalia leo kutokana na hili saga la wadau kuweza kucompare muziki wa Bongo na wa Kenya labda na Uganda na wapi, wamejaribu kutoa top list ya waimbaji ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kidijitali. Of course wako wa gospel nao wameingia tena kutoka Tanzania. Umeona, wameingia kwa kiasi kikubwa sana.
Wow.
So ni jambo la kujivunia, naona kuna mahali tunaenda na I'm so grateful. Nilikuwa nasema tumedevelop wote, hadi audience wamedevelop. Unajua kuna wale audience, yani audience yetu sisi ni wanyama. Yani kuna ile kushangilia kwa kufurahi, kuna ile wamefika hadi hata kama minister akiwa na struggle pale juu, they know what to do kumsaidia yeye aendelee kufanya vizuri. Ushai kuona yani muona kama labda chombo kimeyumba, utashangaa, wanapiga makofi, wanamwimbia, wanamsaidia, anaimba, anarudi, anaendelea kuperform.
Au umeme umekatika.
Kwa hiyo kila mtu amedevelop katika hilo eneo. Kwa hiyo muziki wetu unakuwa kwa kweli.
Okay.
Speaking of that, yes.
Evans?
Kuna maeneo mimi nilikuwa nayaangalia kwa mwaka 2024, na miongoni mwa hayo maeneo nilikuwa natazama tuzo ambazo zimeandaliwa kwa mwaka huu, na baadhi ya tuzo ni hazihusiani kabisa na muziki wa gospel. Lakini kitu cha ajabu na kushangaza na cha kufurahisha pia ni kuona waimbaji wa gospel wanainuka kidedea kwenye categories ambazo hawashindanishwi na waimbaji wenzao wa gospel.
Yes.
Umeelewa? Bella Kombo kachukua tuzo ambayo alikuwa anashindanishwa na waimbaji wengine wa secular, lakini yeye ametoa ile tuzo.
Yes. Yes. Yes.
Lakini pia tumeona wakiwa nominated kwenye tuzo nyingine tu za secular kama ambayo amechukua Rehema Simfukwe juzi, so ya gospel.
Yes, of course. Yes.
Lakini kikubwa pia waimbaji wa gospel kuwa influencer.
Yes.
Umenielewa? Yaani tumetoka kwenye mwimbaji ili aishi lazima awe mtumishi, aishi kwa madhabahuni. Lakini sasa hivi mwimbaji anaishi kwa sababu ya title yake. Joel Lwaga ni brand, Rehema Simfukwe brand, Bella Kombo brand. Wanachukuliwa na kuwa kama mabrand ambassador wa bidhaa, makampuni, na watu wanawaamini. Hiyo yote inaonyesha kwamba hawa watu tayari mizizi yao imekuwa na wanaweza wakasimama sehemu na wakahamasisha jambo lolote na likafanyaje likaenda. Kwa hiyo ni ishara kwamba muziki wa gospel kwa mwaka 2024 ndugu zetu wamejitahidi sana kututoa kimasomaso.
Yeah.
Okay.
That is my view.
Sawa, Huruma Chaza ulisema tumpe Amigo title yake ikiwa imejaa.
Yes.
Karibu uwanja wako.
Amigo Johnson.
Yeah.
Hongera sana director wetu mkubwa Tanzania. We're so proud of you.
Yeah, thank you. Thank you.
Yes, hiyo tunakuita hivyo kwa sababu pia tunagundua, nikikumbuka historia yako tu, we had a very big director. Alikuwa anaitwa
Yeah.
Zakayo Maguru.
Zakayo Magulu.
Yes.
Hivi.
Yule mtu wa Mungu, ulikuwa ni supporter wake kwenye crew yake, sio?
Yeah.
Yes, ulikuwa kwenye crew yake na kuna
Aka.
Kusema supporter kama alikuwa mtu mkubwa sana. Alikuwa anashika taa.
Alikuwa anamshikia taa Zakayo Magulu. Na katika namna ya ajabu kabisa ambayo hamjui, Zakayo Magulu alifariki, rest in peace, our brother.
Oh.
Lakini kuna ujumbe, kuna kitu alikifanya Zakayo Magulu. Mimi tukaja tukakizungumza nikasema hii ilikuwa ni alikuwa anakuachia mikoba.
Yeah.
Hebu tuchukue kuanzia pale tuendelee mbele.
Kabla hatujafikia hapo.
No.
Mwimbaji akitoa hit song anaitwa hitmaker, eh?
Yeah, sure.
Producer anaitwaje? Aliye produce wimbo bora.
Yeah.
Hai.
Tunampa producer.
Nikiwa najazia sasa CV ya ndugu yangu Brother Amigo, yeye ni mwaka huu 2024 amedirect video ambazo zimefanya vizuri sana.
Naam.
Sasa sijui tunamhitaji.
Na tumpe maua
Basi
Kwa sababu jina lake limeonekana kwenye video ambazo zina viewers milioni moja moja kwenda huko.
yake. Yeah. Mamilioni milioni ni wengi sana.
Sasa sijui tunamwekaje.
director maker.
Hatari.
Yeah.
Karibu Amigo.
Yeah, asante sana. Tukirudi kwa Zakayo, nilikuwa nawasiliana naye of course. Alafu akiwa anaelekea tunasema kuwa na hali mbaya sana, alikuwa ananitext sana. Mpaka last time message ambayo mimi ninao ya kwake ya mwisho aliniambia, kwanza alikuwa ananiita tuonane, alafu sasa unajua maisha ya kawaida, yani kuitana tuonane sio rahisi yani kihivyo yani, alafu yule ni brother wangu, hamna kazi unaniitaje? Kwa tunataniana, oya mimi niko busy nitakuja. Kama hivyo. Siku ya mwisho ananitext aliniambia, mimi nakuamini sana. Ninaona uwezo wako ulipofikia, ninaamini unaweza ukaendelea kufanya tena. Mimi sikuelewa. Na mimi nikamtext nikamwambia, sikuelewi bro. Akasema wewe ni director sasa hivi. Alafu akaniambia Tanzania iko salama. Straight hivyo. Oya, sikuelewa na wala sikujua anamaanisha nini kabisa, lakini nakaa siku mbili na ambayo yuko hospitali. Kwa mimi anafariki, conversation yangu mimi na yeye ya mwisho ni ya kwamba, yani kama mtu ambaye anajua, na nakumbuka yes, kuna mmoja aliniambia kabisa, njoo nyumbani nikupe hard disk zenye kazi za watu. Na hiyo mimi ndio ilinifanya nisiende kabisa. Ya, sikwenda, yani sikwenda kiukweli kabisa sikwenda.
So kwa nini hukwenda? Uliona kama anakuachia mzigo something like?
Hapana, sikwenda kwa sababu nilikuwa siamini. Kwa sababu mimi sikubahatika kumuona akiwa kwenye hali mbaya kiasi hicho. Mara ya mwisho mimi na yeye tunaonana alikuwa anaumwa, yes, lakini hakuwa kwenye hali mbaya hivyo, na ilikuwa ni sehemu ya tunaenda sehemu kufanya kazi. Yani ilifika kipindi akitaka akipata kazi sehemu lazima aniite, yes, ili tuende wote.
Yeah, muende naye tuone.
Kwa hiyo mara ya mwisho niko naye alikuwa ameanza kupungua, lakini ni kawaida kwenye afya ya mwanadamu kupungua na kunenepa, lakini sikuchukulia serious hivyo. Kwa hiyo mpaka mara ya mwisho anakuwa yuko serious hivyo na mimi sikuchukulia serious. Lakini hapo hapo the funny thing is, kama alivyoniambia ndo ikawa kweli. Mimi nafanya editing ya kazi moja ya kwanza kubwa Tanzania. Nafanya kazi ambayo direct Maguru ya Bwana John Lisu, alafu nikaedit mimi.
Yeah. Yeah.
Okay. Unafikiri kufanya vizuri na kuendelea kuwa vizuri ni kutokana na inspiration yake na kile alichokwambia?
Yes, of course. Mimi ni moja ya najivunia sana kuwepo yeye, na watu wengi waga nawaambia right, kama angekuwepo nisingekuwepo hapa sasa hivi. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninaamini sana kukaa na mtu ambaye anafanya vizuri. Yaani kama angekuwa hai mpaka sasa hivi, mimi ningeendelea kushika taa kama anavyosema brother. Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye mimi nilikuwa naamini sana uwezo wake. Yaani sio rahisi mtu kuelewa uwezo wake, lakini ni Mtanzania pekee ambaye alianza kufanya live recording zikaanza kuleta maana za ubora.
Za ubora.
Kwa hiyo hizi zote ambazo tunaziona sasa hivi, mentor aliyeanza kabisa ni huyo Zakayo Maguru.
Okay.
Wewe
Kama uelewi kabisa angalia movie za Kanumba.
Of course, ukitaka uelewe, yeah, of course, na ukija hapo mpaka sasa hivi tunavyoongea, hakuna director wa movie amefanya vizuri kama ukirudi kwenye movie za kina Kanumba zamani.
Yes.
Sure.
Yes.
Wewe unakiri kwamba brother ambaye sasa hivi hatupo naye amekuwa sehemu ya mchango wako, mchango mkubwa sana kwenye safari yako hiko ambacho unakifanya.
Yes.
Na unakiri kuwa wazi kwamba alikutengeneza kuwa hapo ulipo.
Yeah.
Kwa muda ambao umeanza kusimama mwenyewe mpaka hapo umefika, wewe unaandaa asset nyingine kwa ajili ya vizazi vijayo kwa hapo baadaye, kwa sababu hatuwezi jua, wewe pia uwezi ukaendelea kufanya hiko unachokifanya kwa muda wote. Umeandaa vijana ambao wataendelea kufanya.
Unasema anaweza akafa, sio?
Asokufa.
Ah, okay.
Anaweza akasitisha akaendelea na michongo mingine.
Yeah, tofauti ya mimi na brother Zakayo Maguru ilikuwa ni muda. Yeye amechukua muda mwingi kuniandaa kwa kukaa pamoja. Mimi nimechukua muda mchache.
Kuandaa vijana wengine.
Yes, yani mimi madirector wanaofanya live recording Tanzania sasa hivi hakuna ambaye utamtaja ambaye hajapita katika mikono yangu.
Wow.
Oh.
That's good. Okay, tuame hapo tuhamie kwenye 2024. Kwanza una okay.
Kabla tujama, nataka nirudi kwake. Mimi nimfahamu Amigo tangu anapiga drums.
Kwa John Lisu.
Tunakwenda kwenye magigi. Tunaona kwenye gigi Serena wapi?
Nimeona leo.
Tunakuta na Amigo. Umekuwa kwenye muziki kama ambavyo umesema, umeuona ukiwa unakuwa na ukiwa kama director.
Yeah.
Unauona unakupa maisha.
Yeah, of course.
Unajua katika vitu ambavyo biashara kichaa tunasemaga ni kufanya kazi na wapendwa.
Ni kweli.
Na wewe unafanya asilimia kubwa watu tunaongea ni wapendwa hapa. Unaona unakupa maisha muziki.
Yeah, of course, unanipa maisha kwa sababu mimi nilijaribu kuchukua kugeuza maana. Mimi nachukua kama kazi kabisa, kama kazi nyingine. Kwa nilipotoa kufanya mziki kama huduma na kuja kufanya kama kazi, naona mambo yanaenda kabisa.
Okay.
Kwa maokoto yapo.
Of course, hela ipo.
So umeona mwamba anang'aa.
Naona.
Wewe au uoni bwana?
Amigo alikuwa ananitania, ananiambia kaka tumeshakuwa. Kwa sababu mimi nilienda kwenye event ya muziki wa Injili 2024. 75% ya walio attend kwenye ile event siwajui.
Na wao hawakujui.
Wala sikuwa naona kwenye TV nini.
Wao wanamfahamu.
Lakini nimekutana kama kina Amigo, yani tulienda pale ni vendors. Yani ukaja ku direct video, mimi MC, sijui Mose kaita speaker, Uluma kaita taa.
Yeah. Speaker, yeah.
Sasa leo naye anasema bwana mpaka mimi nilikuwa na kuhojiwa dalili ya utu uzima. Sasa leo yeye kahojiwa.
Ah, yeah.
2024 umefanya video ngapi kubwa ambazo ukikaa ukiangalia unasema yes, I did this?
Nimefanya video nyingi. Of course, yeah, video nyingi. Lakini mpaka sasa hivi video kubwa ambayo ninaweza nikasema nimefanya ni From Neema Gospel Choir.
Okay.
Yes, hiyo ndio naweza nikasema kubwa.
Jina Okochuku. Yeah, inaitwa Okochuku eh? Wimbo na Rehema.
Ile walioimba na Rehema Simfukwe?
Yeah, ile event ile ni kubwa.
Aha.
Yes, nimefanya nyingi, yani waga nafanya nyingi, lakini unajua video ni kitu ambacho hakijifichi.
The whole project.
Video ikiwa ni kubwa, huna haja kumwambia mtu hii ni kubwa. Uhitaji kumwambia mtu.
Kila mtu anaiona
Yeah.
Mtu akiona tu na yeah, ni kubwa.
hii kazi.
Na wewe huwa unajuaga hii ni kazi kubwa.
Yeah, of course najua.
Sawa, kumekuwa na mitazamo hii kwa baadhi ya waimbaji au watu wanao deal na issues za video na nini. Director, unapofikia hatua ya kuwa mkubwa kama wewe ambapo umefikia, Amigo ni mkubwa, kuna baadhi ya kazi tena ufanyi wewe. Yaani unakuwa director kidole. Ushiki kamera, ushiki chochote, hata color, hata editing uhusiki nacho. Ni vyote huwa unafanya wewe sasa hivi ama kuna vitu vingine huwa unaacha, ufanyi, una direct tu kwa kidole vijana wanafanya?
Wakati ninafanya, nitarudi nyuma kidogo, wakati nafanya na kazi na Marehemu Maguru, nilikuwa najifunza kwa vitendo sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilikuwa najifunza kutoka kwake na nikiwa naamini ni sahihi. Kwa hiyo baada ya kufanya pamoja na yeye na then alivyoondoka, nilivyokuja sasa kuanza kufanya mimi sasa ndo nipo front. Alafu je, nitumie njia ipi? Nitumie kama brother ili tuende tufanye au nifanye nini? Kwa hiyo mimi kidogo nilijiongeza. Mimi nilipata nafasi ya kupata elimu. Kwa hiyo ninachokifanya mimi sio nabahatisha. Nilipata muda wa kujifunza na kila kitu kidarasani kabisa, kusomea Ujerumani.
Usomea wapi? Usomea wapi? Okay.
Kwa hiyo nikachukua muda wa kujifunza kabisa. Then nikaja kugundua kwamba director hashiki kamera.
Ni sisi tukulazimisha mambo.
Si ndo tuna force.
Kocha atakaocheza.
Yaani kocha uchezi. Yeah. Kwa yeah, director hashiki kamera.
Unamwona Amigo anavyoongea kwa ujasiri. Director afanyaje?
Yeah, of course kushika kamera ni cameraman. Director edit. Ukiedit ni editor. Director hafanyi color, kuna makarist. Lakini kwa nini tunapata knowledge? Kwa sababu lazima hivi vinavyofanywa usiwe surprised. Yaani ni director bora sana ambaye anajua kila kinachoendelea. Sio ujue sana kama anavyojua cameraman. Mimi siku hizi na challenge sana ma camera operators wangu, nawaambia yani jua zaidi, kwa sababu ukweli ni kwamba unaweza ukawa camera operator tu na ikatosha kabisa na maisha yakaenda. Utakavyo invest muda mwingi kwenye ku operate camera, Au utakavyo invest muda mwingi kwenye color grading au editing, ndo value yako itakavyokuwa kwenye sehemu hiyo. Na nawaambia mimi sasa hivi nina invest sana kwenye video directing. Nataka niwe director tu ambaye niko full package as a director, ili nikikaa hapo pananitosha kabisa, ili wewe cameraman ufanye kazi yako, editor afanye kazi yake, na watu wa color wafanye kazi yao.
Umekuwepo kwenye kipindi kirefu ambacho umefanya video directing. Natamani kujua namna ambavyo umeona muziki wa gospel ulivyokuwa tulipotoka na tulipo tangu ulipoanza ku direct John Lisu, ukafanya editing na kila kitu na mpaka sasa hivi. Unaona kuna utofauti gani? Unaona kuna ukuaji gani ambao umetokea kwenye gospel industry?
Ukuaji ni mkubwa. Ni mkubwa kwa maana zote. Ni mkubwa kwa maana ya namna sasa hivi tunafanya from maandalizi mpaka matokeo ya event zetu hasa za gospel, lakini pia na namna tuna shout sasa hivi duniani. Mtu anaweza akawaza tu, anaweza akaiwaza tu, yani ukiongelea gospel industry ukiangalia vizuri miaka ya nyuma utaiona sehemu ndogo sana. Lakini gospel industry sasa hivi tunayoiongelea imeshout sana. Sio tu kushout ndani. Yaani ukweli ni kwamba sisi hapa ndani hatupigi kelele. Mtu anayehisi gospel inafanya vizuri Tanzania anatubana sana. Kwa sababu mimi mwaka huu tu nimepata simu nyingi sana za nje ya Afrika. Yaani na mtu mimi napata conversations za watu wako Marekani, wanashtuka kwa maana yake. Nakumbuka hiyo time ya nyuma hapo sisi ndio tulikuwa tunajifunza kule. Lakini sasa hivi wenyewe wanashtuka. Mimi nimefanya kazi ya Dietrick Cardon mwaka huu.
Kutoka
Ni
Wow,
Marekani.
Marekani.
Dietrick.
Kwa umeona?
Wow.
Kwa ukiingia mimi ananifollow na mfollow. Tumekutana wapi? Instagram.
Dunia ipo kiganjani sasa hivi.
Dunia imehama na Tanzania. Sijui unaelewa eh? Kwa hiyo mimi mwaka huu nafanya conversation na watu wako Nigeria. Sio kwamba hamna madirector huko. Kwa maana yake amemia amenionea wapi? Hajaniona mimi. Wanaona kazi, kazi zina shout, wana click, tunaanza kulinka. Kwa sasa hivi gospel kama gospel yenyewe imeshafika muda ya sio tu, yani sio tu kwamba eti ni Tanzania au ni Afrika tu. Yani mimi kwenye Afrika natoka. Yani ukiniambia tu Afrika naona kama bado natu limit, kwa sababu ile comment yako ambayo mimi nika comment nikasema huko bado tunajifunza. Of course unajua tunachojifunza sio wanachokifanya. Tunachojifunza ni experience. Wenzetu South Africa ukirudi nyuma kiuhalisia wameanza kufanya hivyo. Ndio maana sasa hivi tunaona wanazingua kwa sababu wamefanya zamani sana mpaka ifika muda kama wamestaki hivi, afu sisi tuna hasira sana. Kwa wakati huu sasa tunafanya, ndio maana tunaonekana tunafanya vizuri kwa sababu wale walishafanya kama wakazoea hivi wamestack.
Ni kweli.
Sisi tuna speed sana. Kwa hiyo ukija sisi tunachojifunza kwao ni hizo experience, na experience ziko sehemu tu moja ya namna wao wanavyoandaa event zao na namna wanavyozichukulia. Tofauti sana na sisi. Kwa hiyo ni hapo tu, lakini ikija kwenye masuala mazima ya namna tunavyotoa output zetu kwenye mwisho ukituweka na tukikaa na wao, mbona tuko sawa kabisa, na sometimes kuna sehemu tunawaacha kabisa.
Tunawaacha South Africa.
Yes, sio South Africa. Yani mimi siongee, yani mimi sitaji nchi.
Watu wengi.
Yani mimi kiuhalisia kabisa, yani kiuhalisia kabisa tukiweka ile black and white, tusiongelee South Africa wala tusiongelee Africa. Tuchukue product, yani tuchukue project tuziweke nyingi za duniani zinazoendelea. Still tuko kwenye kundi ambalo sio hatari sana kama zamani. Kwa tukitoa unchi kwamba yani mimi mwenyewe naweza kawa nikakuprove hiyo kwamba tutoe nchi, tuchukue tu kazi itoke ziweke, alafu nyuma yake kuwe kuna hizo nchi sasa.
Kazi.
Yani mimi nakupa kazi moja ya Tanzania, weka nchi nyingine yoyote yoyote duniani. Utasema ukiziangalia utasema kweli hawa ni wa Tanzania. Kwa kuna sehemu tushafika ambako tushavunja zile, yeah.
Kuna comment yako moja nimewahi kuisikia. Umewahi kusema hivi, nikikunukuu, Tanzania bado hatuna live recording. Unaendelea kusadiki hilo kwamba bado hatuna live recording, na zile ambazo huaga tunaitwa kwamba leo tunafanya live recording huwa sio live recording. Huwa ni nini zile? Mtu pitishe tena kwenye hiyo taaluma.
Okay, hiyo mimi niliipata baada ya kupata knowledge.
Okay.
Si tunafanya live capturing.
Sio live recording.
Nini tofauti ya live capturing na live recording?
Now what are we capturing?
Okay.
We are capturing live.
Okay, tuna capture huruma hata niweke rahisi. Tuna capture ili
Au hizo ni siri za ndani?
hapana. Hii iko open ambayo naweza nikuelekeza hapa.
Sawa. Okay.
Tuna capture tukafanya editing.
Sawa.
Live inaishia pale pale.
Yes.
Live unakata imeisha.
Yani ukati. Yani juzi umefanya experience. Ile ni live recording. Iliishia pale.
Lakini hii tunaweza kuziongezea nyama nyama kidogo.
Hakuna kuedit.
Sauti ya pili ulipwaya.
Ukienda tu kuongezea nyama nyama.
Capturing.
Ni capturing.
Yeah. Yeah, mimi tena sasa hivi labda nitumie show hii pia kuelezea kilio changu pia ambacho naona sijui ni vipi, sijui tunataka sana content. Yaani mtu anaenda anatuweka mahali anafanya live recording, tunaita live recording. Sawa, mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Anachukua wale wanamuziki backup vocal wake, wanaenda studio, wanakaa. Wakati wanafanya
Wanaanza
Rehearsal.
Overdubs au na
overdubs, wanazi capture tena, wanazipost. Imagine that. Yaani unatuonyesha kwamba tulichokifanya siku ile, yaani mlikuja
wanaposti.
Ilikuwa sio kitu.
kuchukua tu picha. Alafu hapa tunakuja kuimba kweli. That is very wrong. Kiukweli nitumie hii platform pia kuambia. Hii siri za kambi zinabaki kuwa za kambi.
Okay.
Why you taking them out?
Yeah.
You know, post it. We finalizing here, kitu kitatoka soon.
Unajua nadhani kama Amigo alivyosema, bado sisi ndo tunaanza kukua, bado tuna ushamba.
Yeah.
Unaelewa hapo? Zamani kwenye umri wetu kwa tuna nguo za sikukuu, unaelewa hapa? Lakini sasa hivi wewe hauumwi ukikosa tarehe 25 kuvaa nguo mpya,
Yeah.
Yeah.
hauumwi. Lakini zamani ulikuwa unagalagala kabisa. Ambacho nakiona hapa ni technical errors sana kama hivyo. Unaenda kufanya dubbing yako kule, unajirekodi tena, una post.
Unapost.
Unaelewa hapo?
Unajichekesha.
Yaani ni utoto fulani hivi ambao unao. Kwa sababu zamani tuna ushindani wa content social media. Tuna ushindani wa kujua, kuonesha.
Yeah.
Mwisho wa siku sasa unataka kukionesha ndicho kinachokufelisha.
Okay.
Yes.
Kwa sababu next time watu wenye akili wagundua mwanangu sio live. Unaelewa hapo? Siwezi kutoa 30,000 kwa kitu ambacho naenda kujazizia baadaye studio. Ile ni sasa tuna playback ya kawaida tu kama ni hivyo.
Yes. Yeah.
Kwa tukiacha ule ushamba na utoto ule, unless there is a era kubwa, basi mkajazizia na tusione.
Na tusione.
Lakini unashangaa Mike mbona kwenye live zinatoa mchicha kuliko tulivyokuwa siku ile ukumbini?
Tuonyeshaje? Mimi nasikiza vitu vya kina Hezekiah Walker, ukisikiza zile nyimbo zao, unaona ameshika mic yake pale ya waya those days. Kweli unaona in live na mwanangu kweli unaijua in live. Lakini sasa hivi sasa ni mpaka tunaona mpaka mimi najua kabisa hii audio unayosikia hapa.
Ni vifaa au ni sisi wenyewe?
Sio ile
Maana kama inawezekana tunawalaumu, kumbe Amigo huna hivyo vifaa. Una live capture peke yake.
Au pia makosa ambayo yanatokeaga pale, mfano kuna live moja tulifika, hiyo ilikuwa shida, sio madirector, ilikuwa ni waitikiaji.
Madirector mpo proper.
Wakati wameitikia flat zikaingia kule. Kwa hiyo
Mimi na Amigo mara kibao ananiambia mwanangu wimbo wa pili tutarudia.
Yeah.
Lakini humo humo kwenye kukua ndio tunapokuwa.
Changamoto ni siku hizi ninaanza unajua unaongea vitu kwa unawapa kidogo kidogo ili tuende taratibu. Siku hizi naanza kuwatania, naambia tutafuteni hela. Kuna namna tumefanya imekuwa rahisi sana, ambayo ndio hiyo inatugharimu sasa, inabidi tutumie muda mwingi wa kuingia huko ma studio na kila kitu. Wenzetu walioendelea hawana surprise. Mimi sasa hivi ninavyoongea nina ratiba ya kazi za watu za mwakani mwezi wa 7, na wameanza maandalizi sasa hivi.
Wow.
Ndani ya nchi au nje ya nchi?
Nje ya nchi. Mwakani mara nyingi sana nitakuwa nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Yaani tunapiga sana.
Sasa hivi tunaogopa kutaja nchi tusilete maneno.
Hatutaji. Of course sasa hivi
Kwa hiyo selfie
Huko sasa
nchi
tupige saa hizi.
mwezi Januari
yani tunahesabu siku kadhaa. Yaani unajua kuna namna, unajua kuna namna kuna matatizo ukiyaona unasema tusigombane.
life imekuwa jepesi sana.
Unajua zile no comment.
Tusigombane jamani.
Yaani sasa mimi na mimi ni mfanya biashara. Kwa mfano mimi kiukweli kabisa sifurahi hizo kelele, kwa sababu mimi sasa hivi nafanya biashara, na sisi wafanya biashara hatuoni kama tunahitaji tukutane kwenye hizo changamoto zote, kwa sababu tutakuwa tuingizi hela.
Sawa.
Ukweli ndio huo. Kwa hiyo sasa ni malizie tu hapo nikwambie kwamba ndo tunaenda sasa. Kama nawaambia mimi sina, nawaambia tutafuteni hela. Lengo la kuambia tutafuteni hela ili tufanye kila kitu kiwe proper.
Okay.
Hizi changamoto zote ambazo tunakutana nazo zinazotufanya inabidi turudi studio. Unajua kwa nini? Ukweli ni kwamba kitakachomrudisha mtu studio ni hizo errors ambazo anakutana nazo siku ya event. Na hizo errors ukiangalia asilimia kubwa zinatokea kwa sababu ya muda wa maandalizi.
Maandalizi.
Muda wa maandalizi ni mdogo, inawafanya watu wakakutana na hizo surprises zote ambazo wanakutana nazo wakiwa stage na kila kitu. Lakini kama wakijiandaa perfect, muda mwingi wa kutosha, lakini pia tukaacha kutumia cheap labor kwenye hizi kazi, kwa sababu Ndio maana nasema yani ibadilike kidogo hadi mindset zibadilike. Kuna watu hizo ni kazi bro. Yani akitoka pale imeisha. Tumepata bahati nzuri mwaka huu tumeingiza watu wageni, kwa mfano Joyous. Joyous wamekuja hapa Tanzania. Mimi nilikuwa moja ya crew ambayo tunasimamia ile kazi. Wale jamaa walichokiimba pale, hata wewe ukisikiliza ni kimeisha.
Wow.
Na ukija reason behind utasema wako very pro. Of course, sasa maana yake kumbe hadi watu wetu na sisi inabidi basi kuna vitu waviongeze ili tukimaliza tupate kweli kabisa.
Tumalize.
Na kinachofaga mpaka tukarudia studio, hiyo ni proper kabisa. Wanaenda tunasema wanajazilishia sauti. Sasa kama issue ni kwenda kujazilishia sauti, kwa nini usiweke idadi ya hao watu wengi kama unavyotaka event yako si tukiangalia ijae?
Kuja.
Mimi kwangu I make sense, nafanya recording ina waimbaji 6 kwenye mic, alafu tukienda kuangalia video tusikie sauti 300. Pale kiukweli kama vile pale wanatutoa. Lakini kama unataka sauti isikike watu 300, basi invest from scratch ya watu 300 kwenye hizo back vocal ili tukisikia tuseme 300. Then kama ni wako wanne, malizeni tutoleeni tusikie wanne. Hamna shida yoyote. Na bado ni music. Music ni art ambayo inamruhusu mtu yoyote kufanya chochote kukipresent.
Amigo, nimewahi kufanya kazi moja hapa Bongo, sio mwaka huu 24, miaka miwili kama imepita hivi. Walikuwa wanafanya live recording wao, lakini kabla ya kufikia live recording walikuwa na pre live recording mbili. Yaani zile pre zenyewe ziko serious. Director alikuwepo, kila mtu alikuwepo. Kwa hiyo nia yao jambo kwa sababu kupunguza errors. Yaani kule ije kutokea error ambayo sio surprise.
Yes.
Surprise watakuzimalizia hapa. Kwa hiyo katika ile ya kwanza baada ya wiki mbili director akaja kutoa comment zake.
Hapo hapo, yeah.
Bana, hapa naona kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ingawa ilikuwa ya sare kuvaa kwa maana mavazi, lakini kwa maana ya kuimba, wanavyoingia, watakavyopishana, wimbo wa kwanza kwenda wimbo wa pili, microphone nini. Pre-recording mbili zimemalika. Ukiziangalia zile pale kibongo bongo pengine, sasa mwanangu, tutumie tu hii iende mjini. Hapa kuna hizo za pre-recording, wewe mwenyewe unapata nafasi ya kukutana nao kabla ya kwenda ukumbini au siku hiyo na nyinyi ndio mnakutana pale.
Kinachofanya mpaka isiwepo ni gharama. Tutarudi pale pale kwenye matumizi ya michuzi. Kwa sababu ili ufanye pre-recording, maana yake kama hizo mbili ulizozisema, maana yake mtu wa lights utamlipa mara mbili, unilipi mara moja. Mtu wa audio capturing utamlipa mara mbili, umlipi mara moja. Mtu wa video naye utamlipa mara mbili, umlipi mara moja. Kwa maana yake hizo ni event tatu hizo ulizosema sasa hizi.
Ndio maana Mwamba akasema tafuta hela ili uweze kutulipa siku hizi.
Tuiwe tatu. Na inawezekana kabisa kufanya hizo.